Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ambao ni wafanyakazi wa makampuni ya ulinzi waliofika mapema eneo hilo, wamesema majambazi hao walivamia na kuiba bidhaa mbalimbali baada ya kuwalewesha walinzi hao na kuwaacha wakiwa hawajitambui, ambapo wamekimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya matibabu.
Makampuni tofauti wamelala chini, basi wengine wameshaondoka kwa gari kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Wako nasemekana wamepata madawa, wamekunywa madawa ya wamepewa yani madawa ya kulevya naelekea. Ila kuna sehemu tumekuta imefanywa imechomelewa kama kudrill vile, wamekata mlango kwa kutumia umeme.
Sasa sikujua kinachoendelea, nikaja nikawa nimeangalia, nikakuta askari wangu yeye mwenyewe hayupo na ambaye nayempokea Lindo, na nikakuta askari wengine ambao wa night spot na wengine waliopelekwa hospitalini.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Bwana John Mtalimbo amethibitisha kwa njia ya simu kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa majambazi hao waliwapa walinzi waliokuwa lindoni usiku huo chipsi ambazo ziliwalewesha na kuwafanya wafanikishe azma yao ya kupora, na kuongeza kuwa wanamshikilia mlinzi mmoja wa kituo hicho. Katika tukio lingine, mtu mmoja anayesadikiwa kuna jambazi na kutambuliwa kwa jina la Herbert Francis mwenye umri wa miaka 28 ametiwa mbaroni na polisi baada ya kufukuzana na polisi kutoka eneo la Ubungo hadi maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo alilazimika kusimama baada ya polisi kupiga risasi gurudumu la gari alilokuwa akitumia. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.